Ahlan wasahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, ni Furahi Day tunapokutana tena kwenye mwamba wa Kudzacha, ikiwa ni tarehe 22 mwezi ni Novemba, mwaka ni wa 2024. Zimesalia siku takribani 8 mwezi wa Novemba uishe, na vile vile pia tumesalia na kama siku 30 na kitu hivi tufike kwenye ile sikukuu ya Krismasi. Kuna msichana mmoja jana alikuwa anasoma kwenye mitandao ya kijamii, mwenyewe alikuwa amesave pesa zake kwa ajili ya Krismasi, zikaliwa na panya. Alikuwa anajiuliza huyu ni panya mtu ama ni mtu panya? Lakini jamani, simsave kwa sako, kwa vyama, wewe unaweka pesa chini ya mto, chini ya mattress, na unajua nyumba hii. Anyway, sisemi kitu mtazamaji. Kumbuka jana vile vile pia historia iliandikwa kwa mara ya tatu. Rais Daktari William Ruto alihutubia vikao vya bunge kwa mara ya tatu tangu kuteuliwa. Nitakujuza mengi baadaye kuhusiana na yale rais ambayo aliyazungumza, lakini kuna wengi wanauliza. Jana kulikuwa na kamati ya seneti ya Kawi ikimhoji waziri wa Kawi Mheshimiwa Opiyo Wandayi kuhusiana na swala zima la Adani, na kuna swali ambapo Mheshimiwa Boni Khalwale alimuuliza, nilicheka sana, na ilikuwa mchana mchana hivi, na akakiri kwamba yale yanayofanyika kule Marekani ni ya Marekani, huku Kenya mkataba wa KETRACO utaendelea kama kawaida. Saa 1:30 baadaye bosi wake anasema kalas, tuyaache hayo. Lakini kwanza acha niangalie taarifa ambazo zimekolezwa kwenye magazeti, na baadaye ndani ya studio kwa mara ya awali niko naye Senator Karen Nyamu, yuko ndani ya studio. Sijui mpicha wangu mpiga picha, huyo ndo Senator Karen Nyamu, yuko hapa ndani ametuliza, anasikiza magazeti, alafu tutakuwa tunazungumza naye mawili matatu. Na leo tunataka kuzungumzia kuhusiana na masuala ya wanawake, na jana rais vile vile pia aliweza kuzungumzia sana kwamba tuwalee watoto wa kiume vizuri. Usilee mtoto wa kiume hati awe na kifua kikubwa kuja kusumbua mwanamke. Mwanamke, okay, sawa, hiki kifua ni cha mwanamke, lakini usimfanye hivi. Mweke hapa. Sawa sawa. Lakini kwanza tuangalie taarifa ambazo zimeweza kuangaziwa kwenye magazeti. Taifa Leo, Ruto forced to abandon Adani deals. Rais Daktari William Ruto alazimika kusitisha mikataba ya Adani. Ni taarifa ambayo imepatiwa kipaumbele katika gazeti la Daily Nation ukurasa wa awali. Ukurasa wa 12, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua sasa alia, anasema state agents trailing outside DP Gachagua. Anasema kila akienda mahali kuna majasusi wamekuwa wakimfuatafuata, na kuna gari moja ambalo alilinakili na akalitafuta ni la wapi, ni gari nzuri, lakini akienda kwenye usajili kutoka kwa ile ka halmashauri ya NTSA, lile gari limesajiliwa kama lori, lakini ni gari nzuri tu. Tuyaache hayo mtazamaji. Taarifa nyingine ambayo imeangaziwa kwenye gazeti la Daily Nation ukurasa wa 27, Netanyahu faces arrest over war crimes in Gaza. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu sasa anatakikana na mahakama ya uhalifu ya kimataifa yenye makao yake The Hague nchini Uholanzi kufuatia mauaji mengi tu sana ambayo yanaendelea katika magharibi mwa ukingo mwa mto wa Gaza. Taarifa nyingine msikilizaji, ambayo imeangaziwa hapa, Kisumu International Airport. Naona hapa watu wanafurahi baada ya Rais Daktari William Ruto kufutilia mbali kandarasi za mikataba. Haya, kwa haraka haraka upesi. Na vile vile pia msikilizaji, taarifa nyingine ambayo imeangaziwa hapa, why lecturer strike is still on despite 4.3 billion offer. Wahadhiri wa vyuo vikuu, msikilizaji, mtazamaji, ati msikilizaji, kuzoea redio pia ni mbaya sana. Mtazamaji, wahadhiri wa vyuo vikuu wanaendelea na mgomo licha ya serikali kuwapa nyongeza ama kuwapa bilioni 4.3. Tuyaacha mwelekezo wangu ananiambia Rashidi, ya magazeti tukifuatana nayo tutakesha, lakini tuingie moja kwa moja kwenye mjadala wetu asubuhi ya leo. Mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, hii ni Kudzacha awamu ni ya pili. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, na moja kwa moja tunaingia kwenye swala letu la mambo bayana, na ndani ya studio niko naye seneta maalum, seneta mteule Bi Karen Nyamu, na tunataka kuzungumzia mtazamaji kuhusiana na dhulma mbalimbali za kikatili, mauaji ya wanawake nchini Kenya, ambapo hivi majuzi Rais Daktari William Ruto katika ikulu ya Nairobi aliita viongozi wa kina mama wa wanawake na alikuwa na mazungumzo nao, na jana vile vile pia alizungumza kwenye hotuba yake na nikaona viongozi wa kike wakimfurahia kwa karibu. Karibu sana seneta ndani ya studio zetu.
Asante sana, asante kwa kunialika ili tuzungumzie hii topic ambayo imekuwa changamoto sana kwa siku zilizopita.
Ndio. Kweli kweli.
Lakini pia wakati unaita mtu kwa show ya asubuhi sana, Uwe na kikombe ya kahawa hapa.
Ndio. Seneta ashaanza.
Sababu
Haya jamani, mleteni seneta kahawa. Unanikumbusha kuna siku moja nilikuwa na nyuma, seneta mko na shida sana. Kuna siku moja nilimuita Edwin Sifuna kule Radio Taifa asubuhi na akaniambia hii studio haina hata kahawa, kwani mmeambiana mama?
Sasa unajua unatoka asubuhi haujakula kiamsha kinywa nini, alafu una expect pale kutakuwa na kahawa.
Usijali, usijali.
So nimekuwa kidogo disappointed na maisha ni Kiswahili.
Ah, usijali, bora tu una communicate, hakuna shida. Jamani, mleteni seneta kahawa. Sasa seneta, labda tupige gumzo, tupige story ya juu ya mambo ya wanawake na hairidhishi. Dhuluma za kijinsia zipo, hata sisi wanaume tunadhulumiwa kijinsia, lakini idadi kubwa sana ni wanawake. Je, unahisi mbona katika taifa la Kenya siku za hivi karibuni watoto wa kike, wanawake wamekuwa wakidhulumiwa na waume wakichomwa, wakipigwa, wakiuawa kikatili? Tatizo liko wapi mheshimiwa?
Jambo la kushangaza sana ni ya kwamba, na hii ni statistics, mahesabu ambayo yako pale nje,
Ndio.
80% ya wanawake ambao wanauawa hapa nchini wanauliwa na wapenzi ama watu ambao wamekuwa na uhusiano na wao. Na hilo linaonyesha kwamba kuna sisi kama serikali na kama jamii tunafaa tuangalie hiyo pattern
Yes. Ndio.
na tusichukulie kiurahisi, kwa sababu wakati inafanyika hivyo alafu inakaa kama inafanyika kwenye muktadha ya impunity, utanikubali hapa na pale niingize Kizungu kwa sababu maneno mengine impunity kwa mfano ni kusema nini na Kiswahili?
Hakuna shida. Hakuna shida. Usijali. Usijali.
Inaonekana kama unaweza fanya hivyo na uende bila kuadhibiwa, ama ichukuliwe kama hatia tu ya kawaida, kama ya kuiba sukari ama ya kuiba kitu yoyote ama ufisadi. Hapana. Mimi ningependeleza mauaji ya wanawake, hii ukatili ambayo inaendelea ifuatiliwe kitofauti, ichukuliwe kama sekta tofauti ya crime, ya uhalifu, sababu wakati inafanyiwa generalized, tunajua loopholes mingi sana ambazo ziko kwa sheria ya uhalifu.
Uhalifu. Ndio. Yes.
Na tumekuwa tukiongea na rais tukimwelezea tunataka usaidizi katika hii mauaji ya wanawake, na tunafurahia sana. Juzi amekutana na wanawake viongozi, na kitu cha kwanza ametoa milioni 100 ziende kwa ile safe house ambapo uko nyumbani, uko na mume wako, hausikii kama uko na usalama pale, hauna pa kwenda, una aibu, hautaki kwenda nyumbani kwa wazazi wako labda ama kwa marafiki. Kuna safe house ambayo inatengenezwa ya wanawake. Wakati wowote unasikia hauko na usalama nyumbani kwako ama na mtu wako, unaweza enda pale na serikali inagharamia kila kitu.
Ndio.
Hiyo tu ni step moja kwa mengi ambayo serikali inafaa kufanya na kufuatilia ya kuhakikisha kuwa hii ukatili ya kuua wanawake inapungua ama inawacha kabisa.
Ndio.
Chanzo cha hiyo maneno kutokea kuua wanawake, mimi sitaki kuweka blame kwa victim.
Ndio.
Wakati unaweka blame yote ikuwe kwa victim, unamuondoa muuaji kwa hiyo blame.
Yeah.
Yani anakuwa yeye ni msafi, makosa ina shift inaenda kwa victim.
Victim, ndio.
Na hiyo ndio kitu ambayo sisi kama jamii tumekuwa tukifanya makosa sana. Unauliza kitu ya kwanza, alikuwa amevaa nguo gani? Kwa nini alikuwa anataka kwenda kupewa pesa? Ama mbona siku hizi anaishi maisha ya juu? Na ndio kuna kama jamii kuna maadili ambayo tunafaa tutilie maanani, lakini bado hapo hapo makosa ile imetokea kubwa ni mauaji, sio mavazi, sio tabia ya tuseme morality, sio hiyo.
Yeah.
Hapa uhalifu ni kuua mwanamke mpenzi wako, unakaa chini unampangia, sababu unajua utaenda uchukue plea na utoke kwa
Kwa hiyo kesi sio?
Yeah.
Mheshimiwa, umezungumza vizuri kuhusiana na maadili, lakini si umesema si sana to shift blame kwa mtu ambaye ameuawa, lakini yule ambaye amefanya hichi kitendo. Lakini mheshimiwa, niulize tu swali kwa heshima na unyenyekevu.
Asante.
Maadili, umezungumzia maadili. Leo hii tuna mitandao ya kijamii, tuna social media, na umesema most of these cases zina happens through love. Sasa mheshimiwa, wewe ni mwanamke, mimi hunijui na kutafuta kwenye mitandao ya kijamii na kualika mahali na unakuja mheshimiwa, hunijui mimi ni nani, wajua nia yangu vipi? Na wanawake wengi tukubaliane kwamba wanatatizwa kupitia mitandao ya kijamii. Hebu tuzungumzie kuhusu hii.
La kusikitisha ni kwamba ama niseme unfortunately, hiyo avenue ya kukutana na mpenzi, kwa sababu watu wengi wamekutana kwa social media na wameoana na wako na familia mzuri.
Yes.
Kwa hivyo hatuta demonize kukutana kwa social media, lakini tutasema ni njia moja ambapo inatumika vibaya na wanaume kuliwa wanawake ambao ni warembo hivi na wanaonekana kama wanapenda maisha ya juu na wanaonekana kama wangependa kupata wanaume ambao wako na hela mingi.
Ndio.
Mi ningependa kusema kwa sababu tuko na hii shida kwenye nchi, wakati niongee na girl child, wakati unakutana na mtu kwenye social media na anataka kukutana na wewe, sitaki kusema ni makosa kukutana na yeye, lakini kutana na yeye kwa sababu kuna vijana wako innocent ndio wamekupenda, na tutaki kudemonize each and every young man ambaye anatafuta mchumba na kuanza familia kwa mfano.
Ndio. Ndio.
Kutana na yeye mahali ni open, usiende kwa nyumba na mtu ambaye hamjui, usiende Airbnb, usiende kwa room na mtu ambaye haumjui. Na pia ukimjua, mkiendelea kujuana pia usiwe kuna ile hisia sixth sense ambayo sisi wanawake tumepewa na hatuwezi kuwa explainia.
Ndio.
Ukisikia sixth sense yako kama kuna kitu yoyote haifeel vizuri, usiende, don't go ahead, usiendelee na kuwa intimate, kutafuta mahali intimate na huyu mtu.
Ndio.
Ukiona kama kuna kitu doesn't add up, unaondokea huyo mtu.
Ndio. Bila shaka mtazamaji, studioni ninaye seneta maalum Mheshimiwa Karen Nyamu, namwacha naye apate tama la maji ya kahawa alafu tusonge mbele. Lakini endapo ndo kwa sasa mtazamaji unafungua runinga yako ya KBC Channel 1, tunazungumzia kuhusiana na ongezeko la ukatili na dhuluma za kijinsia dhidi ya wanawake nchini Kenya, na rais jana alilizungumza na akalikemea kwa zaidi, na amempatia naibu rais Profesa Kithure Kindiki muda wa miezi 6 kuweza kuhakikisha kwamba dhuluma, ukatili miongoni mwa wanawake yanakomeshwa. Na rais jana alisema kwamba wanawake nchini Kenya sio second class citizen. Na ndani ya studio niko naye seneta mteule Bi Karen Nyamu. Nikirudi kwako Mheshimiwa Seneta, kuna wanawake ambao wanapenda utajiri wa haraka, na kama ulivyosema, wapo wanaume ambao labda wana biashara za dhahabu, wana biashara za magari. Okay, na umesema nukta nzuri, mwanamke usiitwe mahali ambapo hupajui, mtu humjui. Utawazungumziaje? Wapo wanawake ambao wanapenda utajiri wa haraka na ndo kisha anajiingiza katika shimo. Sijui ili utalizungumzia vipi, seneta?
Kwanza niseme hakuna ubaya ya kutaka utajiri. Na mwanamke ameumbwa alindwe ama angaliwe na mwanaume. Hiyo ndio kazi ya mwanaume. Lakini wanawake pia wanafaa wajue na warembo wetu ambayo ni youth wetu wa kijinsia ya mwanamke, wanafaa wajue hakuna kitu ambayo inakuja virahisi hivyo kimaishani.
Ndio. Ndio.
Wakati unapatana na mtu hata kama hana pesa, mjengane pole pole. Na kwanza Kabisa, ujue huyu mtu anafanya kazi gani. Sio mtu tu ako na gari kubwa, anaendesha gari kubwa, ako flashy, anakupatia mapesa, lakini hata haujui anafanyanga kazi gani. Hiyo pia ni red flag. Wakati wewe uko na nia mzuri na unataka tu mchumba, ni vizuri uchunguze anafanya kazi gani, na kama ni hawa watu ambao unasema wako na flashy lifestyle, wanawake pia tujichunge, warembo mjichunge, kwa sababu pale kuna trap inaitwa Kuna mtego pale ya kutaka hiyo pesa ya wanaume, na wewe labda hata hauna nia mzuri na huyo mwanaume, unataka tu pesa.
Mtego.
Hii neno pia inafaa iangaliliwe kwa upande wa maadili pia, sio pia kisheria, sio kisheria peke yake, pia kwa upande wa maadili.
Ndio.
Warembo mjichunge, mko na jukumu kubwa sana juu ya maisha yenyu kuliko serikali, kuliko mtu yeyote mwingine. Nyinyi ndio mko na jukumu kubwa sana kujilinda na kujiingiza kwa mazingira ambaye yataleta utatanishi baadaye.
Alright, Rais jana amempatia naibu wake miezi 6 kuweza kukabiliana na swala hili. Kama seneta, ungependekeza sheria gani, hatua gani kali zichukuliwe kwa wanaume ambao wana tabia ya kudhulumu wanawake? Kwa sababu mimi na Kisiangani Enos, sisi ni innocent.
Mimi kwanza, wakati tunazungumza sasa hivi, niko na mapendekeo, nimependekeza amendment ya kisheria ambaye tunajua katiba inapatia kila mtu yoyote ambaye ameshtakiwa, inakupatia ruhusa ama inakupatia right, haki ya kuwa na bail.
Ndio.
Bail kumaanisha uko unalipa bail, alafu kesi yako inasikika ukiwa nje. Mimi napendekeza wakati umeshtakiwa na femicide, hiyo haki yako ya kupata bail kwanza inaondolewa. Kama ni femicide, hakuna option yoyote ya kutoa bail ama surety ili kesi yako iendelee ukiwa nje, kwa sababu huu ni mhalifu ambaye ameua wanawake. Anakuja kotini, unamwambia lipe 100,000, analipa, anarudi kufanya ule ule ukatili, kwa sababu ako na experience na anajua kwenda kotini kama, I mean, 100,000 niko nayo, nitafanya hivyo hivyo. Kwa hivyo ni mapendekezo ambayo nimeiweka na inaendelea ile mikakati ambayo, kwa sababu ni kitu nimefanya last week, inaendelea ile mikakati ambayo iko pale bunge ili iweze kukuja tuidebate kwenye Senate, na naomba senators wenzangu wanisupport katika hilo, especially wanaume, tuna need support yao ili tuweze kufaulu katika hii vita.
Ndio. Unanikumbusha kitu jana, rais aliweza kukemea vitengo mbalimbali, akaweza kuviweka on the spot, ikiwemo wao judiciary, ofisi ya DPP na vile vile pia bunge la kitaifa. Je, unahisi kwa njia moja, Mheshimiwa Senator, mahakama pia kidogo huwa inavuta nyuma hizi kesi, kwa sababu kama ulivyosema, mimi nimemdhulumu mwanamke kijinsia, nimempiga, nimeshtakiwa, kisha umesema kuna ile bondi ama bail nitatoa niachiliwe. Je, unahisi mahakama pia inachangia katika suala hili?
Mahakama inafuatanga sheria. Unajua sheria ni msumeno, inakata mbele na nyuma. Sasa kama umeua mwanamke, umeletwa kotini, hakuna sheria spesheli ya uuaji wa wanawake, wanatumia tu ile ya jumla ya kuua mwanaume, kuua mtoto, kuua binadamu, ile ya mada. Hiyo ndio sheria ambayo iko pale mahakamani na hiyo ndio watatumia. Ndio maana nimependekeza uhalifu wa uuaji wa wanawake iwe na set tofauti ya sheria, ili wakati mtu kama huyu analetwa mahakamani, sasa mahakamani inaweza tumia sheria tofauti na kijumla, lakini hatuwezi laumu mahakamani sana kwa sababu wanatumia sheria ile ambayo iko na inakuwa tu grouped na uhalifu wengine wowote, lakini tunataka tumekuwa tukisema na activists wamekuwa wakisema tunataka uuaji wa wanawake ufanywe kama crisis, kama
Ndio. Kama national disaster hiyo.
national disaster, ili pesa zitengwe, Resources na nchi iweze kufocus hapo efforts zetu ili tukabiliane nayo vilivyo. Na tuna hope itafika hapo, lakini tatizo kidogo ni kwa sababu kuna numbers ambazo zinafaa ziwe zimefika ili iweze kufanyiwa ikuwe national disaster. Na hiyo ni vibaya sana kwa sababu tunauliza wangapi unataka wafe ndio tuweze kuqualify hili janga likuwe janga la kitaifa.
Taifa yao.
Unaelewa? So mwanamke mmoja kufa na kuuliwa na mpenzi wake ni mingi sana, hao ni wengi sana, mmoja ni wengi sana. Hatutaki ati muone kama watano bado ni wachache, waongezeke ongezeke kidogo ndio wafike janga kweli.
Bila shaka mtazamaji, mwelekezi wangu upande wa pili wa studio ananiambia tutapata pumziko fupi, tutasonga mbele. Seneta yuko hapa vile vile, pia tutamuuliza, nasemekana kwamba ana dawa ambayo inaweza ikatusaidia landlords wasitusumbue. Mtazamaji, tutakuwa tunazungumza baadaye, lakini kwa sasa tuzunguke upande wa pili wa studio. Mtazamaji, ni saa 1 dakika 31 saa za kanda ya Afrika ya Mashariki. Runinga unayoitazama ni KBC Channel 1, kipindi Kuzacha, sehemu ya Mambo Bayana. Studioni nikiwa nao Mheshimiwa Seneta mteule Karen Nyamu, tukizungumzia kuhusu ukatili na mauaji ya wanawake katika taifa la Kenya. Pumziko fupi, tutasonga mbele. Mumempatia seneta kahawa, mimi mmeniacha tu hivi hivi. Ah, jamani ah. Mtazamaji, saa 1 dakika 36 saa za kanda ya Afrika ya Mashariki. Naarifiwa kwamba leo ule mtihani wa kidato cha nne wa KCSE ndio unatamatika, na baadaye tutakuwa tunaungana na katibu katika Wizara ya Elimu Profesa Belio Kipsang. Lakini kwa sasa mtazamaji, kumbuka leo vile vile tarehe 22 Novemba mwaka 2024 kuna sherehe ya kufuzu kwa maafisa wa kadeti wa kijeshi katika makao yao makuu ya Lanet kule Nakuru, na nitakuwa nakupeleka kule kiduchu tu tupate taswira jinsi hali ilivyo, alafu turudi ndani ya studio. Mwelekezi wangu Fadhili Athman, sijui kama mwenzangu kutoka eneo la Lanet Nakuru yuko tayari, twende kule. Naam, ananiambia bado akiwa tayari tutasonga mbele. Turudi tena, Mheshimiwa Seneta Karen Nyamu yuko ndani ya studio, msikilizaji, tukizungumzia kuhusiana na ukatili wa wanawake. Tuzungumzie kuhusiana na wazazi. Mimi ni mzazi, najua wewe ni mzazi na wanaotutazama pia ni wazazi. Je, kwa njia moja ama nyingine tunachangia upbringing mbaya ya watoto? Kwa sababu gani nitakwambia hivi Seneta? Msichana ili abalee lazima awe na umri wa miaka 18 na zaidi, lakini kuna wasichana ambao wanaishi na wazazi wao. Unakuta kwamba msichana anatoka ndani ya nyumba usiku na mzazi anamkubalia, kesho unasikia taarifa ameuawa ndani ya lodging. Je, mzazi anacheza dori gani?
Unajua, wakati msichana anakuwa na umesema ni msichana wa miaka 18 na anataka kutoka usiku, kweli mzazi anaweza kila wakati kumkataza mtoto wake kutoka, na unajua ametoka, amemwambia labda kuna sleepover na marafiki wangu, labda kuna party, na unataka mtoto wako grow akiwa socially healthy pia, na hajakwambia ukweli mahali anaenda. Pia sidhani, sioni kama tunaweza wekelea blame yote kwa wazazi pale unless tueleze kuwa wajaribu kuleta wasichana wao karibu sana ili pia waweze kuelezea ukweli wanaenda wapi, ili uweze kuenda kuambia mamako, nimekutana na huyu kijana kwenye Facebook, kwenye Instagram na ameniambia tukapatana hivi. Sasa hapo ni jukumu ya mzazi akuelezee haifai hivi, haifai hivi, kama anataka kukuona hata wacha aje nyumbani. Unajua vitu kama hiyo, ili watoto pia watakuwa free siku yote. Hatuwezi wekelea blame sana sana kwa mzazi, lakini ningehimiza wazazi mkae mkiongea na watoto wenyu kila wakati, wakae wakijua kile kinaendelea. Lakini pia hili jambo limeleta hofu sana kwa warembo wetu na pia kina mama wanaishi kwa hofu, wako very aware siku hizi. Kwa hivyo hiyo upande wa kujiangalia, warembo kujiangalia na wanawake kujiangalia, hiyo pia ni mahali ambayo tumemake step, significant step, kwa sababu hofu yenyewe inawaweka Wajiangalie.
Mtazamaji, bado nitarudi tu kwa swala la wazazi, lakini kwa sasa niruhusu kukupeleka moja kwa moja katika kichuo cha mafunzo kule cha kijeshi cha Lanet ambapo kuna hafla ya kufuzu kwa mahafali, na moja kwa moja tuende kule Lanet Nakuru tusikie kuna yapi yanayojiri, alafu tutarudi ndani ya studio tumalizie sehemu ya mwisho ya Mambo Bayana ndani ya studio nikiwa naye seneta mteule Karen Nyamu wa hapa Nairobi. Lakini kwa sasa nikupeleke katika mji wa Nakuru.
Here we about to witness the graduation ceremony of 227 military officers and of course members, senior ranking members from the civil service from various ministries and departments in Kenya. And this happens to be the second graduation ceremony from this particular university. The last time it was held, it was last year. And you do remember that this particular university was begun, actually was constructed or rather built in 2021. And that time it was actually installed or rather commissioned by the former president.
Mtazamaji, kumradhi kwa itilafu tu kidogo ya kimitambo, lakini tutakuwa tunaungana naye mwenzetu tena kutoka kule chuo kikuu cha Lanet ambapo kama alivyotuarifu kwamba kuna sherehe ya kufuzu kwa mahafali kutoka taasisi mbalimbali ambapo tutakupeleka kule baadaye. Kumbuka ni hafla ambayo itakujia moja kwa moja kutoka shirika la utangazaji nchini KBC na KBC Channel 1. Lakini kabla ya kurudi tena kule, turudi hapa ndani ya studio. Mheshimiwa Seneta Karen Nyamu, Mungu ni mkubwa, nikikujua alikuwa anafuatilia ile michuano ya Kothbiro, ulikuwa ukija sana pale. Na leo ni senator. Unajua mtoto kuzungumza na mzazi wake ni njia mojawapo ya kubond, lakini wanasema kwamba siku hizi wazazi hamna time ya kukaa na watoto wenu na kuwafundisha maisha. Sijui hili unalizungumzia vipi? Mzazi kila saa yeye yuko social media, mzazi yuko happy, hata ile kukaa na mtoto wake wa kike, unajua mwanangu, kuna hivi na hivi, hakuna.
Hilo ni jambo la kusikitisha sana. Na mimi kama mzazi niko na mtoto wa kike wa miaka 10 ambaye tayari tushaanza kuzungumza mambo moja mbili tatu polepole, kwa sababu unajua huwezi mwelezea mambo ambayo bado hajafika umri bado mdogo. Na mi bado niko very busy, schedule yangu iko tight kutoka asubuhi mpaka jioni, nikuelezea schedule yangu iko tight kweli. Kwa hivyo ningetaka wazazi wote, mama, baba, wajue pia wako na jukumu kubwa sana kwa watoto wao. Na pia turudie pale nilisema vile tulianza, kwa sababu ile njia ambayo tunaendelea sasa inaendelea kwenda ni kama inataka kwenda kushift ile blame kutoka kwa muuaji kwenda sasa kwa wazazi, kwenda sasa kwa watoto. Hapana, tusi entertain
Lakini Senator, hii ni collective responsibility.
Ni collective responsibility ndio, lakini mbona saa zile mtu ana robbery with violence, mbona hamkuji kusema ni collective responsibility? Mbona saa zile kijana wanatengeneza gang na wanaua watu kiholela, wakiwanyang'anya gari ama masimu nini, mbona hiyo haikui collective responsibility? Mbona wakati watoto wetu wanauawa, watoto wetu wa kike, ndio inakuwa collective responsibility? Wajua crime is crime na inafaa idiliwe nayo hivyo na
But it can be prevented, isn't it?
Hakuna crime ambayo haiwezi preventiwa.
Ndio hapo sasa, eh?
Zote zinafaa zipreventiwe, lakini kuangalia hii ikae kama it's a lesser crime and the burden shifts to the victim, sikubaliani hata kidogo.
We, seneta asema hakubaliani hata kidogo kublame sijui kuna huku wala kule na kule. Mtazamaji, nadhani pia ni wakati muhimu kwa wewe mtazamaji ambao unanitazama, kama wewe ni mzazi, hususan una mtoto wa kike, ukae naye chini kama alivyosema seneta wake ana umri wa miaka 10, licha ya kwamba yeye ni seneta, lakini sometimes ana create time kuweza kumfundisha mambo mengi. Wazazi siku hizi muda wetu mwingi tuko kwenye mpira, tuko kwenye anasa, kiasi cha kwamba mpaka mtoto anaamua kujiamulia kile anachojiamulia, ndiposa unakuta kwamba usiku umelala, mtoto ananyapanyapa polepole, anafungua mlango, anakwenda dunda. Kesho anasikia ameokotwa kwenye mtaro, amelewa kule, badala aende kanisani analewa mtaruni. Labda seneta, tukimalizia, mwito wako ili Kwa sababu hili tatizo, seneta, lazima tulikomesha. Tuwezi kwamba kila tukiamka sijui Kitengela kuna mwanamke amenyongwa, kila tukiamka sijui Githurai kuna mwanamke amwagiwa maji ya moto na mume wake. Njia ya kukomesha mambo haya ni yapi? Kwa sababu hizi stori sana sana tunazisikia hapa Kenya, sizisikii mahali kwengine.
Hapana, hizi story
Ama ni vile hatuzisikii kule.
ni reflection ya kitu ambacho kina happen duniani. Na hiyo statistics nilikwambia ya asilimia 80 ya wanawake ambayo wanauliwa na wapenzi ni statistics ya duniani pia, ya kwamba wanawake duniani kote ambayo wanauliwa na wapenzi. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinafanyika. Ni trend ambayo lakini hapa nchini imekuja kwa kasi sana the recent, like kama miaka 5 ambayo imepita.
Ndio.
Ndio imekuja, namba zimeshoot kweli kweli. Mimi ningependekeza na niongeze sauti yangu kwa wanaharakati ambayo wanaambia serikali ifanye hii maneno iwe janga la kitaifa. Maanake wakati unafanya kitu janga la kitaifa, focus ya taifa, pesa za taifa, effort ya viongozi na polisi na inaangaliliwa, inawekwa hapo. Na pia kikundi cha polisi, unaona kama vile Recce Squad iko na kazi yake. Kuna vile kikundi kingine pia ya hawa wa Subaru wale.
Watu wa Subaru.
Yani kukuwe na special unit ya kudeal, ya kukabiliana na mambo ya femicide peke yake, ambayo hawadeal na kitu kingine chochote.
Vitu vingine vyovyote.
Kando na hayo, awareness kwenye watoto wetu right from school, awareness pia shule, warembo wetu waongeleshwe, watoto wetu waongeleshwe ili wakuwe aware ya hii kitu inaendelea, ndio wajue pia kujilinda.
Yeah. By the way, mko na muungano wa wabunge wanawake nchini Kenya.
Yeah, inaitwa KEWOPA.
Exactly. Kwa nini msije na mradi labda wa kutembelea vyuo vikuu, shule za upili kuweza kupeana hii?
Ni mojawapo ya mambo ambayo tunaweza yafanya, na rais amepitisha hiyo pesa, hiyo 100 million katika hiyo KEWOPA ambayo nakwambia.
100 million. Ndio.
Na tutaweza kukaa chini na tujue priority areas ziko wapi ili tuweze kuhit palipo pale ndipo inamaanisha the nail on the head.
Ah, tunapiga pale, tunagongelea pale. Ama sikugongelea? Seneta hiyo amezama tuaje hapa tugongani, kwani sisi ni ya gonga.
Huyu ni nani huyu?
Labda tu tukimalizia, Seneta, tumezungumzia kuhusiana na maswala ya wanawake na vile vile pia kuna maswala yenye umuhimu wa kitaifa. Jana nilikuona pale katika bunge rais akitoa ile hotuba. Rais alizungumzia mambo mengi sana, mambo ya wanawake, mambo ya ufisadi, mambo ya elimu, mambo ya afya, lakini lile ambalo limewagusa Wakenya wengi ni kuhusiana na kuondolewa kwa kandarasi za kuexpand uwanja wa JKIA na vile vile pia kampuni ya Ketraco juu ya maswala ya power. Sijui unalizungumzia vipi kama kiongozi hili?
Hiyo ku cancel na kutupilia mbali uhusiano wetu na hiyo kampuni ya Adani umechukuliwa positively, imechukuliwa kwa uzuri nchini yote, viongozi, wananchi wamefurahia hilo jambo. Na ni kwa sababu hiyo jambo imekuwa ikizungumziwa sana, wananchi hawafurahii.
Ndio.
Lakini wakati kulikuwa na activism mingi ya wananchi wakisema hawataki hiyo Adani,
Naam.
mimi sikusikia reason yao. Well, reason yani kwa nini sana sana walikuwa wanataka hivyo. Ile kitu nilikuwa najua walikuwa wanasema airport inauzwa.
Ndio.
Kando na airport kuuzwa, walikuwa wanasema wafanyikazi wetu watafutwa
Watakosa kazi, ndio.
Mbili hizo ambapo ilikuwa si kweli, sio factual.
Ndio.
Airport ilikuwa haiuzwi, ni njia, ilikuwa mfumo wa PPP ambayo ni mojawapo serikali yoyote hapa duniani inafanya project zake. Kwa sababu tuna fund project zetu either kwa tax ambayo Wakenya wamelia sana, ama tuchukue deni ambayo ni burden kubwa sana, ama Ufanye PPP na kampuni ambaye iko na fedha ije ifanye project, alafu polepole mlipane polepole over the years. Sasa Adani, kuna information mpya ambaye ilijitokeza ambaye sisi kama serikali hatukuwa tunajua kabla hiyo indictment ambaye imefanyika Marekani. Hakukuwa na facts kuhusu hii kampuni. Na sio kusema hii kampuni haiwezi fanya kazi mzuri. Haimaanishi serikali ama rais amesimamisha haya mikataba kwa sababu Adani hawajui kazi yao. Hiyo tone ya integrity, hiyo swali ama hiyo dent, sijui kwa Kiswahili utawaambiaje wasikilizaji wako, hiyo dent ambao iko juu ya hiyo kampuni sasa hivi ndio imefanya rais akuwe hataki kujihusisha ama hataki nchi yetu ijihusishe na kampuni ambayo integrity yake iko kwenye question. Sio utendakazi wao ambayo uko kwa in question, sio uaminifu wao ambao uko in question, ni integrity question ambayo zimekuja hata haijabainishiwa kama ni kweli si kweli. Hakungoja ifike hapo tujue kama ni kweli ama si kweli. Na kuna watu wanasema ati tumepoteza pesa katika hiyo Adani. Hakuna pesa Kenya imepoteza.
Ndio.
Kwa sababu mfumo wa PPP, pesa ambazo zinatumikanga sio za serikali wala ni za hiyo kampuni nyingine.
Ndio.
Na kwa ile wakati mradi wenyewe kwa ile stage tulikuwa ikikansoliwa ilikuwa bado ile ya paperwork.
Mradi yenyewe haijaanza.
Bado bunge ilikuwa haijapitisha, bado maswali, kulikuwa na question mark mingi, kelele kwa wananchi. Kwa hivyo hakuna hata ndururu ambayo sisi kama nchi tumepoteza katika kutupilia mbali ya hiyo uhusiano wetu na Adani.
Alright, mtazamaji, naarifiwa kwamba twende Lanet, lakini mwelekezi wangu, kabla kwenda Lanet, nimalizane na senator ndio tukienda Lanet.
Niende.
Haya, senator, labda parting shot mwisho mwisho, eti ni kweli una dawa ambayo inaweza zuia landlord asione?
Unajua hivi juzi ambayo kulikuwa na madai ya kuwa ati sijalipa kodi kwangu na sijui nafurushwa ama sijui natimuliwa kitu kama hiyo, ati wanakuja kuchukua vitu.
Aha. Ndio. Ndio. Unatimuliwa pale.
So wajua wale auctioneers vile wanafanyanga.
Ehe.
Sasa si unajua hii town wanasema mboka ni mboka, kumaanisha ni kujaribu tunakogeria amani.
Ehe.
So kuna watu ambao wanaingia kwa inbox yangu, waganga wale kienyeji sijui nini nini.
Ndio.
So kuna mtu alinichekesha sana, akaniambia yeye ako na dawa anaweza nisaidia, ako na dawa ya kufanya landlord asahau hiyo pesa, nimpige tu mlango yangu picha, nimtumie 20,000 ati atanisaidia.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Lakini si unajua anatafuta tu, ni njia tu ya kutafuta.
Ndio.
So hiyo maneno ilinichekesha sana, nikaona tu ni share na followers wangu.
Aha. Ala, lakini si kweli kwamba ati jamaa ati umeshindwa kulipa, seneta? Watu wakuchangia.
Hiyo haijafika kwa sasa.
Na isifike kwa uwezo wa Mungu, si ndio? Amen.
Amen. Lakini unajua wananchi wana asilimia kubwa sana ya mshahara yetu inaenda kwa wananchi.
I know.
Unajua hivyo? So saa ingine nimeweka watu wa Nairobi mbele sana. Kuna mgonjwa, kuna nini. So wewe unasikia story, unasikia machozi inatoka, unatuma tu, au ufikirie unatuma tu. Lakini sisemi ati hao ndio wa
Sijui pia mimi nitoe machozi utume.
No, asema kuna story unaweza ambiwa kweli kwa message, hata mwenyewe anakutumia humjui, lakini story yenyewe ya huzuni kweli.
Kweli. I know. True.
Kama mama, kama kiongozi unapata umefanya jambo.
Asante Senator kwa create time kuja, na usiogope, siku nyingine njoo tena pole pole tu tutakuwa sawa.
Kiswahili kigumu.
Ah, usijali, bora tu umecommunicate. Hata English tuko na vipindi vingi sana tutakuleta. Sawa sawa, Senator.
Nashukuru sana kwa kuwa na mimi, kunialika.
Naam, mtazamaji, basi kufikia hapo ikiwa ni dakika 6 zimesalia kuweza kutimia saa 2. Asante sana Senator Karen Nyamu kuja ndani ya studio za KBC asubuhi ya leo, na tumezungumza mawili matatu. Tumeweza kufaidika kwa njia moja ama nyingine, na kama nilivyokuambia rafiki yangu Enos Angani, nitafutie darasa, madam anilipe, mimi nitakuwa mwalimu wa Kiswahili na within 2 months atakuwa kama Mishi Mboko. Lakini kwa sasa mtazamaji, kama nilivyokuambia, shughuli ni nyingi, niruhusu nikupeleke moja kwa moja hadi kule Lanet, kaunti ya Nakuru, ambapo kuna graduation ama kuna hafla ya kufuzu. Mwenzangu kutoka Lanet, kama unanipata, nadhani sasa uko sawa, twende nalo.